Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart
Yes, my great fans, good morning, good afternoon, good evening. I'm hoping guys you are doing quite well. Mambo iko salama, tunashukuru Mola kwa sababu ya hii wakati ambayo ameweza kutupatia, na pia tunasema ni asante sana kwa sababu yako our fan kujitolea kuamka asubuhi na kumake sure umekuja hapa hivi na umepiga hiyo like na umeweza kusubscribe hapo hivyo kwa hii channel ya Senior Dave TV na ukaweza basi kukaa hapo hivyo ukigoja tuwaletee maybe ile mambo ina happen kwa ground. Guys, mimi nashukuru Mungu kwa sababu since yesterday bado tumepiga kambi upande wa Machakos, huku hatutoki mpaka tu make sure ile kitu ilifanya Mungu atutume huku tumeweza ku make sure imeweza kutendeka. Yeah, najua kuna mtu anajiuliza manguo zimetoka wapi, lakini wacha nikwambie, wakati tunaenda safari ndefu sisi hujipanga, unabeba hata kama ni shati mbili, toja mbili, kwa sababu hujui kenye unaenda upate huko, haujui kama utaenda pale ujipate maybe mambo imekuwa venye ilikuwa jana, kwa sababu najua nyinyi wote mliweza kufuata na mkaona ya kwamba tulimpata yule madam anaitwa Madam Sela, Madam Sala, wacha nimuite Sala. Na wakati tulimpata pale tukapata amedhoofika, baridi ilikuwa imemuingia, so we had to take Madam Sala kwa hospitali. Na wakati tulifika huko akapimwa, tukaona ako sawa, hakuwa na ugonjwa yani ilikuwa inamsumbua. Tukaenda tukambaia chakula and then hapo sasa ndo tukamuuliza Madam Sala, kwa sababu masaa ilikuwa kitu saa 4, saa ilikuwa saa ngapi? Wacha nijaribu kuangalia wakati nililipa hospitali. Yeah, so ilikuwa kitu saa 4, saa 5 inaelekea. So hapo ndo tulifanya nini? Hapo ndo tulimuuliza Madam Sala, sasa imefika usiku, unaonaje? Yakasema mimi kwa sababu mimi siwaamini, ningeomba tu mnipeleke kwa ule mama rafiki yangu. Kuna ule mama fulani tulipatana na yeye na tukapatana mjua, akatuambia tukimpeleka hapo tuongee na huyo mama amruhusu tu alale huko kwa sababu hawezi enda kulala kwa guest room na hatu trust. Na mimi nikaona ni poa kwa sababu remember this woman we are talking hapa ni mama ambaye ameteseka. Hata tukimwangalia maumbile tuliona ni kweli ni mama ambaye ameteseka sana. Na kusema ukweli sasa ndio maana tumepiga kambi huku to make sure, kwa sababu alisema kuna mtoto yake ambaye angetaka maybe tuweze kuongea na huyo mtoto na ndio tuone kama kuna vile tunaweza tukamsaidia, si ndio? So guys, vile unaniona hapa ni asubuhi na mapema, ikiwa ni kitu saa 2 saa 3 hapo ya asubuhi, na hapo sasa ndo tumeweza kuanzia ile maneno nitagwa follow up kwa wale watu ambao wanafuatilianga wanaelewa, Senior Dave hufanya follow up na ndio tuweze ku update ile kitu ina happen kwa ground. Kama sasa hivi guys, ukiangalia pale utaona DCI, I think nikajua ka asubuhi, saa hii ndio anakaota, na nimeweza kuongea na huyo madamu mwenye kwenye sasa huyu Sara aliweza kulala jana, na akaniambia kwamba nikuje mpaka hapa. Nikamweleza certain building hapa inajulikana, na akasema hapo anajua, kwa sababu hata jana hapa ndo tulipatana, so akasema they are coming here. So kabla maybe waweze kufika, I think nitamkaribisha DCI. Najua amechoka sana, unajua hii kulala na huku umeexpect kwenda kulala haikuwagi rahisi, si ndio guys? I know you understand because mnaelewa kwa sababu mtu ambaye amezoea kukaa kwa nyumba yake alafu tena anapata analala nje haikuangi rahisi, si ndio? Ya, ni poa tuende pale at least tuweze kumuuliza anasikiaje, mambo inampelekaje, jua ya Machakos inampeleka namna gani, kwa sababu huku si kama kwetu bwana, jua inawaka kuwaka eh? Yes, and I'm hoping things will be good. Yeah. Yes, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Yes, DCI.
Senior.
Hey, kajua ka asubuhi ni kama eh?
Hii jua inanigonga.
Unajua hii jua iko bani na kugongaga hapa hivi. Unaisikianga inagonga hapa. Eh?
Ni kali sana bwana.
Hey, ni kali si mchezo. Ni kali si mchezo bwana. Bado Machakos town. Yes.
Hata nini yangu imekatika.
Eh.
Yangu imekatika.
Eh.
Kwani mmeanza kushoot tena?
Tumeanzia bwana. Unajua sasa ni ya asubuhi na mapema.
Na watu saidi wanaamuka, maybe wanataka kuona update.
Mm.
Kuna wenye wanaamuka saa hii, kuna wenye saidi wanataka kulala. Kuna wenye wamesema wacha nijiekelee hapa kwa kiti nione Senior Dave.
Mm.
Yes.
Oh.
Otherwise,
Iko poa, ni njaa tu.
we, ni njaa.
Mm.
Yes.
Ni njaa.
Njaa inakusumbua.
Eh, nasikia inanisumbua. Nilikuwa sawa lakini
Na umeona chai huku venye wanauza expensive. Alafu nasikia maziwa ni ya ngamia. Ama umesema ni ya punda?
no, yule alikuwa amesema ni ngamia.
Eh, ni ya ngamia.
Mm. Mm.
Jua huku. Eh. Lakini hiyo chai umeisikiaje?
But wajua, mimi nimekuja kujua hata uende place dry kiasi gani, wakati wa mvua lazima upate kama hiyo area imechange.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Yes.
So ukitaka kununua shamba
Mm.
inatakikana uende mahali unajua inalingana.
Wakati kiangazi.
Kuna places zingine inatakikana uende wakati wa kiangazi ndio uone vile hiyo area inakauka.
Mm. Ni kweli.
Juu ukienda kama place kama ukikuja huku kama sasa huwezi amini kama inakaukanga.
Huwezi. Ai.
Mm?
Although unasikia hii ni Ukambani ya juu. Unajua hii ni Machakos.
Mm. Si zote zinakauka.
Kitui hiyo area ndo unasikia kuna kaukaga sana huku.
Na pia bado ukienda kununua shamba wakati wa nini wa kiangazi, labda unaweza nunua mahali kuna janga maji,
Ehe. Mm. By the way.
ukute hiyo area ina nini, so inalingana na area.
Inalingana na area kweli kweli.
Mm.
So inafaa ukinunua shamba unanunua wakati wa kiangazi au wakati wa mvua.
Wakati wa mvua ina depend na area.
Wakati wa mvua. Mhm.
Unajua kuna ile area inakaukanga, ukienda wakati wa mvua unakuta kama imekuwa green sana, lakini jua ikiwaka wiki mbili matawi yote imeanguka, kabaki tu hivyo, unaona.
Mm, mm. Mm. Yes. Eh. Okay. That's great.
Hey.
Bravo alipelekwa ako huku within ama ulimpeleka side za Nairobi?
Ah, walienda wajua, alikuwa apelekwe kotini, so
Oh, by the way. Leo kwanza ni Wednesday.
yule afisa mwenye alikuwa nimempeana jana akaenda na yeye akampeleka huko, so
Mm. Aya, bado anasukumana na koti.
sijashindania kuenda huko, wataenda nao wengine pia wako sawa.
Mhm. Mm.
Unajua in case mtu mwingine akuwe busy ni kusaidiana tu, so ameenda nao watani update tu vile wameenda na kila kitu tunajua si mbaya.
Yes. Yeah, true. Mm. Yeah, na mimi vile umeweza kuniambia nipigie ule madam simu.
Au ushampigia?
Wakaniambia tupatane hapa tu venye tumefanya.
Mm.
So bado sina shida kwani wamekawia aje. Nimpigie tena ama ningoje tu?
Unaweza mpigia.
Acha nione kama atachukua.
Mm.
Acha tuone venye mambo itakuwa, si ndio?
Unaweza mpigia.
Mm. Mambo itakuwa namna gani?
Mm. Hata huyo mama alifanya vizuri kunini kuenda na yeye.
Mm.
Hiyo ilikuwa mzuri sana.
Yeah, huyo mama unajua kuna venye uliongea na although nilikuwa naona alikuwa nakataa sijui bona. Huku ni kama wapendi ni watu ama niko tu hivyo. Ama ni kuogopa.
Labda ni kuogopa pia.
Hata isipokuwa ni mzae wake alikubali, huyo alikuwa amekataa. Ama pia waliangalia huyo mama wakaona nakaa shida ama niache. Si unakumbuka hata pale chini tukinyimwa choo. Mm?
Si ndio? Mm?
Hii dunia bwana. Nakuwaga na mambo mingi.
Kilimo cho live live. Mm.
Kuanga mambo mingi sana. Eh? Inakuanga na mambo mingi sana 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 sana.
Mm.
So tuna hope maybe watafika within no time.
Mm.
Na ndio tuone venye mambo itakuwa, si ndio?
Eh, tutawangoja tu.
Mm.
Mm.
Wazazi wako aje nyumbani?
Wazazi wako salama nyumbani.
Mm.
Mm.
Mhm.
Sijasikia ubaya.
Okay.
Wako hapo tu, ni sikukuu wanataka.
Hata hakuna mtu anapendanga ubaya.
Ni inaitwa sikukuu ama sukukuu?
Unajua wewe mmelipwa. Mm? Utawatumia tu.
Eh.
Ndio sasa sisi YouTube tuliweka madrama ikatubana.
Mm.
Mamangu akiitisha siku namwambianga my mom, siku moja itajipa tu.
Mm.
Nitakuletea sikuku mpaka ushangae.
Eh.
Mm.
Ukiona kimeumana sana pia.
Ndio hata kuna ule mama wa naona ni kama wanakuja hapa.
Oh. Oh, naona nakuja.
So umesema nyumbani ushatuma Christmas.
Sijatuma.
Mm.
Ndio bado wanaitisha. Unajua wanaanza mapema, wanaanza kuitisha mapema ndio na wewe ujipange.
Ni kweli, ni kweli.
Hatutakosa, tutang'ang'ana uone.
Lakini usijali. Najua hata kitu inanifurahisha ni kuona venye ulikubali kuchukulia roho ni huyu kijana wetu. Ndio asaidike. Huyu Bravo.
Unajua sio kila kitu inatangazwa, lakini mtu mwingine anaweza ona, oh, hakuna kitu mnafanya,
Imagine wanchwani. So alikuwa analipa ule mzai.
hakuna kitu Wajua ndio nakwambia hapana.
Ama ni ya kukesia ije, ni ya kukubalishwa nini?
Kuna huyu jamaa hakuna mambo mingi sana zenye hajaweza kueleza kwa kamera. Unajua akiwa pale kitaka kusaidia mtu kama huyo ndio asione mimi ni adui yake, nilikuwa namleta karibu sana, unaona? Ndio nisaidie, ni ile vile nilisema nataka hii wiki hii mwaka ikue mimi na wewe na yule mtu mwingine aone kama ile achievement yenye tumefanya ni kuokoa mtu, kumtoa kwa dhambi na akarudi kwa Mungu.
Juu kama tutaanguka juu ya.
Hakuna kitu kingine.
Fanya vizuri bwana. Hiyo 150 itakuja ikiwa milioni bwana.
Wao wamefika. Itarudi.
Jua kuna watu wanaonanga hausaidii. Habari?
Mzuri sana.
Ai, kuchoka nayo hii jua ya kwenu bwana.
Hey. Okay.
Eh?
Jua ya kwetu inakuanga mbaya.
Habari ya kulala?
Yes.
Yeah.
Mzuri sana.
Uko aje?
Niko poa.
Yes, yes.
Leo umelala vizuri?
Nimelala vizuri lakini niko na jina.
Eh. Uko na shida?
Uko na shida. Najua huko nilisikia wanasema wakiona watu ni wasafi wanadhani ni waheshimiwa.
Okay. Walisema watu wa smart.
Watu wa smart.
Eh.
Yes, mami. Kwaje? Umelala fiti? Mami, nimempea chakula?
Eh,
Ameshiba?
Lazima angekula.
ako sawa. Ako sawa.
Mbona jana ukakuwa na fujo hivi huko unataka ingie? Isipokuwa ni mzae wako bana. Ama ni aje DCI? Ulikuwa unaogopa nini?
Nilikuwa naogopa mzee. Sababu unajua huko nyumba za huko inakuanga ni single tu. Na unaona kama hiyo single mkienda hivi muwe wabibi wawili, kwa mzee hiyo inakuanga kitu ingine ngumu.
Anaweza anza kufikiria otherwise.
Anaweza kuanza kufikiria mambo ingine.
Eh.
Aya, mambo kama gani?
Si ni ile tu.
Anaweza anza nini? Mambo kama gani?
Mm.
Anaweza kufikiria mambo ingine we.
Ameletewa mwingine hapa.
Aona kama ameletewa mwingine na unajua mambo za wanaume ni ile ile tu.
Mm. Mm.
Anaweza kukuja aone mimi ni mbaya achukue hii. Hey, hata mimi we nilikuwa mimi namuogopa.
Lakini finally akakubali.
Mm.
Lakini hajamsumbua usiku.
Amekubali. Hajamsumbua.
Mm.
Ali maintain.
Niliongea na yeye tu akapoa akawa mzuri.
Mm.
Okay, that's great.
Okay.
Madam Sarah, ukoaje?
Niko poa.
Uko poa? Mmekula nini jioni?
Sioni nimekula, nimekunywa kaunji
Ulimpewa kauji?
njaiji na melala hivyo tu.
Umelala hivyo?
Nilikula masaa ya saa 10 na tuko na shida mingi sana.
Sijali mami. Ndio maana tuko hapa juu ya hiyo.
Mm.
Na unajua wewe mama, wewe ni mtu ya uongo.
Eh.
Oh, wanadanganya.
Uwachangana, wewe unatanganya. Kwa nini mbana wewe huwezi ukasema asante, mimi nimekushikilia vizuri, ukalala, ukakula, ukasipa na ukakunywa.
Ongea ukweli.
Kwa nini unataka kuniibisha kwa hawa?
Mm. Eh.
Mimi sasa hivi chinjaivi sana, mimi ni chinjaivi sana.
Si ni mbaya?
Eh.
Hujaibishana.
Lakini huyu tu ni mtoto wangu, saa zingine ananisaidia, ananiambia chakula hiyo, nikamwambia asante, mbarikiwe. Tuko na shida mingi sana.
That's great. Tunashukuru sana. DCI.
Mm.
Unaona mama nani Sela?
Mama Judy.
Ndiye huyo mama Judy.
Eh.
Mama Judith.
Oh.
Yes, Mama Judith. Wasemaje?
Nasema nimekuja nikadanganywa.
Eh?
Nilitanganywa ni kuna mzee amekuja akanidanganya na penye alinidanganya. Nimetanganywa na bwana yangu alifungwa na nduti akafungwa miaka 20 na nikakuja nikadanganywa title deed ya shamba na mimi niko na nikaanza kupatwa na shida mingi sana, sijui itafanya nini.
Mm.
Hey, wa. Najua
Hiyo jina niko nayo. Na Judy simuoni.
lakini unaombanga Mungu sana.
Naombanga Mungu.
Unaombanga kila siku?
Saa zingine na saa ingine huyu ninashindwa na maombi.
Unasahau.
Unashindwa na maombi.
Kwa nini unashindwa na maombi mami?
Mimi sijui.
Nataka kwanza utuombee.
Mimi sijui.
Lazima kwanza utuombee venye unaombanga. Ama ni aje DCI?
Wacha tuombe.
Tuombee hiyo maombi. Tuone kama una shida yako na maombi.
Saa zingine nashindangwa. Nashindangwa.
Lakini sasa hii haujashindwa, tuombe.
Tuombee.
Tumefunga macho.
Hata kama utaomba na Kikamba iko sawa. Tutaelewa.
Omba.
Mtu akiwa ndani ya Mungu aokokangi. Omba, ombea watoto.
Ama unastuka juu ya kale kitu kabraka kako pale. Usiogope.
Siogope.
Usiogope. Hebu kwanza breathe in. Fanya hivi.
Hey.
Mungu nisaidie. Mungu naomba Baba nisaidie, Mungu tusaidie, tuko na shida mingi. Mungu tuomba tusaidie Baba. Mungu naomba tusaidie, tuonekanie Baba. Mungu ninakuomba na kulilia Baba. Tusaidie Mungu, tuko na shida.
Yes.
Sasa wewe umeanguka wewe ukasemaje? Amuka waombee watoto.
Wacha anaomba, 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 anaomba. Wacha amalize kuomba.
Ni kuomba naomba. Oh, sawa.
Mungu atusaidie.
Wacha omba.
Wacha amalize kuomba ndio Mungu aweze kusikia maombi yake. Yes.
Baba na serikali ili kamburiri wasakamba. Mungu naomba unisaidie Baba, nirangie.
Yes.
Omba na Kikamba.
Omba kabisa mpaka Mungu asikie.
Omba na Kikamba Mungu akusikie. Si unataka Mungu akusaidie? Omba na Kikamba.
Nisaidie.
Omba uone Mungu atakusikia.
Usiogope mtu. Wewe omba na Mungu atakusaidia. Omba na Kikamba. Sisi wote tumefunga macho. Omba.
Sasa naomba na Kiswahili. Baba, katika jina la Yesu naomba Mungu tusaidie Baba, katika jina la Yesu. Naomba Baba, naomba tuonekane Baba. Naombea watoto wangu Baba, naombea wa kila mmoja kwa hapa Baba, katika jina la Yesu naomba tuonekane. Hakuna mwenye linganishi na wewe Mungu, katika jina la Yesu Mungu mbele Bwana. Ninaomba Mungu onekana kulilia Mungu katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu. Niendelee naomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Amen.
I love it.
Hiyo iko sawa.
Ukisikia ni kama unataka kuketi, unaweza ukaketi hapa chini. Sawa. Acha niondoe hii DCI. Yes. You are so smart.
Sasa
Uko so cute.
unaelewa hiyo?
Yaani wewe ni mrembo. Yes. I love this. Yes.
Mama Judy. Uko aje?
Niko poa.
Okay. Uko poa? Umesema kuna shida mingi.
Na shida mingi sana.
Lakini unataka hizo shida ziishe. Na hii shida mingi ilianzia lini?
Ilianza kitambo. Kumbuki gani ilianza kitambo.
Kitambo. Kitambo aje? Nyumbani ni wapi? Kwenyu sasa. Sio kwenyu umeoleka.
Kwetu ni mwingi sehemu za Kiusa.
Oh. So umesema bwana wako alifungwa.
Alifungwa na alifungwa miaka 20 na kakunye katanganywa kanyang'anywa title deed.
Hii title deed ilichukuliwa aje?
Ilichukuliwa hivyo tu. Ilichukuliwa hivyo tu, nilidanganywa, nikafanywa hivi, wakasema waende nazo, nikanyang'anywa hiyo shamba.
Wakati hiyo shamba ilikuwa imechukuliwa, mlikuwa mmejenga hapo?
Tulikuwa tunajenga na kukabomolewa, kukachukuliwa wengi, watu wengine Wengine wakajenga. Hatuna kitu yeyote.
Sasa bwanako alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa afanya barua.
Kibarua.
Barua.
Oh.
Ya kuchona viatu.
Alikuwa anashona viatu. Oh, na wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa hata mimi natafuta hiyo ya kutabu ya kuchokora kuni.
Oh, ya kuchokora kuni.
Kuchokora kuni na hiyo.
Oh. Sasa hiyo shamba ilichukuliwa tu hivyo, alafu wakati walikuja unaweza kumbuka wale watu wenye walikuja kuchukua hiyo title deed?
Ni kitambo siwezi kukumbuka.
Huwezi wakumbuka? Oh. So ulisema unakuanga na watoto ama mtoto?
Nakuanga na mtoto.
Mtoto. Huyu anaitwa Judy. Judy alienda wapi? Unaweza kumbuka kwenye yako? Ha?
Siwezi kumbuka.
So alitoka nyumbani lini? Ama
Alitoka kitambo, lakini ninaweza omba tu nimupate. Lakini kazi yake ni kunitusi.
Kazi yake ni kukutusi?
Kukutusi kusema mimi nakuanga mchafu. Mimi niko na uchafu, mimi siongangi na ananitusi.
Anasemanga hivyo?
Nasemanga hivyo.
Na wewe ni mama yake mzazi?
Mimi ni mama yake.
Umemlea kutoka utotoni.
So wewe ulikuwa unamuosha?
Hata kuocha nilikuwa namuosha.
Usijali. Anakuanga yu nini, watoto wanakuanga hivyo. But kama nakutusi amefanya makosa, lakini Mungu atamsamehe. Si wewe umuombee mazuri, umtakie mema kama mzazi.
Ni kama mzazi.
Lakini tungetaka mahali tunaweza mpata, kwa sababu jana ulituambia ungependa kupatana na yeye. Ungetaka kujua kwenye mahali yako, si ndio? Sasa labda ajui ile shida yenye unapitia saa hii, lakini tukimpata labda anaweza kuja kusaidia baadaye. So kama unaweza trace mahali yako, simu hauna, labda sijui tutamtafuta na mbinu gani ndio tuweze kumpata, tujue labda anaweza tuelezea mambo mingi kuhusu hiyo familia na vile hiyo maneno ilikuwa imeenda. Na wewe kama mama ya Judy, shamba yako ilichukuliwa na ikauzwa na ukafukuzwa, si ndio? Kwa huyu mwenye alikuwa amechukua hiyo shamba, ungetaka Mungu amfanyie nini? Huyu mwenye alikunyang'anya hiyo shamba, mwenye alichukua title deed akaenda pale.
Ombe Mungu airudishe.
Ha?
Tuombe Mungu arudishe, akikataa kurudisha namwachia yeye.
Akikosa kurudisha unawachia yeye?
Namwachia Mungu.
Oh, unamwachia Mungu. Okay. So wewe umekuwa ukilala pale nje na mtu amekataa na shamba yako, unaweza omba Mungu amsamee huyu mtu?
Ninaweza omba ani arudishe hiyo. Lakini akikosa kurudisha namwachia Mungu.
Na saa hii tukisema labda kuna shamba mahali iko mahali kando na hiyo, tukwambie wewe enda ukajenge hapa ukae huku, huku ndio kwako, unaweza takia ama unataka tu ile yako?
Inamweta mwachia hiyo nichukue hiyo.
Au unaweza mwachia hiyo uchukue hiyo ingine? Ujue hiyo iko na vita. Oh. So ukienda pale ama ujengewe ka nyumba ya mabati hapo, unaweza kaa tu hapo vizuri. Si ndio? Okay. So tangu hiyo kitu ifanyike, kuna labda ndugu yako, mama yako ama baba yako mwenye anajua ile ambayo ulikuwa unapitia, walijua shamba yako imeenda? Kuna mtu mmewahi elezea hivyo?
Sio, hapana.
TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.